Idara ya Uhamiaji imetangaza kuwa itatoa kipaumbele katika uchakataji wa pasipoti kwa Waislamu wanaojiandaa kusafiri kwenda kutekeleza ibada za Hija na Umra. Akizungumza katika kikao na mawakala wa safari jijini Mombasa, mkurugenzi wa idara ya uhamiaji kanda ya Pwani, Joseph Mwakia, amesema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha waumini wanaopanga kusafiri wanapata pasipoti zao kwa wakati ili kuepusha ucheleweshaji wa safari.
Haji wakati huu tutapatiana passport kwa wakati unafaa, na serikali imetuwezesha. Kwa hivyo tunaweza toa passport siku 3 tunapeana passport. Kwa hivyo hakutakuwa na shida na hakuja kuwa na shida so far.
Mwakia amesema idara hiyo imejipanga kuharakisha utoaji wa pasipoti kwa mahujaji wanaokidhi masharti ya usafiri.
Hatujapata shida yote katika kupata passport, na inshallah tuwaomba kazi iendelee vivyo hivyo bila taabu.
As Hajj agents, we are ready for the Hajj 2027 bi'idhnillahi al-Karim. We urge everyone that is out there in the coast region and beyond that is intending and wishing to go for Hajj, alhamdulillah, you should actually quickly make your registrations with the agents that you prefer, because the process is going to be very early. Decisions have to be made very early so that the facilitation of Hajj becomes smooth and swift.
Kwa upande wao, mawakala wa safari wamepongeza hatua hiyo wakisema itarahisisha maandalizi ya ibada za Hija na Umra. Pia wameahidi kushirikiana na idara ya uhamiaji kuhakikisha taratibu zote zinakamilishwa kwa wakati. Katika kikao hicho ilibainika kuwa mawakala 14 pekee ndiyo wameidhinishwa rasmi kuratibu safari za Hija na Umra nchini.
Wale ambao wamejirejista na Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya SUPKEM, tuko agency 14 na hao ndio ambao wataweza kuendelea na kufanya shughuli na masuala ya haji ya mwaka huu, na vile vile pia bado kuna mikakati mingi ambayo tutaweza kuwazungumzia, lakini kwa ufupi ni kwamba wale ambao watakuwa wataruhusiwa kusafirisha ama kupeleka watu Hajj ni 14 under umbrella body ya Pwani Association Hajj and Umrah Affairs.
Farida Ali, Aswirat TV, Mombasa.